Vijana wengi hawana matumaini, wamesoma lakini hawana kazi. Hata wale hawajasoma wengine hawana kazi. Kwa hivyo tumekuja na mbinu mingi, mbinu kama 5, 6 tofauti za kuongeza idadi ya ajira kwa vijana wetu. Wale ambao wamesoma, mmejua ya kwamba hii serikali ilikuwa imeendelea kuajiri katika idara nyingi za serikali na sana sana walimu, kwa sababu sekta ya elimu ni muhimu. Utaona ya kwamba hapo nyuma tulikuwa tunaajiri walimu 4,000 kwa mwaka, walimu 5,000 kwa mwaka, na ndio uliona kwa manifesto ya UDA na Kenya Kwanza tukasema kuna vijana wengi wamesomea taaluma ya walimu lakini hawana kazi, na shule nyingi hazina walimu wa kutosha. So tukasema tutaongeza idadi ya walimu by 116,000 in 5 years, walimu wapya. Kupitia sasa hii serikali kwa miaka miwili imeajiri walimu 76,000, 76,000 teachers. Mwezi wa Disemba tutaajiri wengine 24,000 ifike 100,000, na tutaendelea kuajiri mpaka tufike ile target yetu kwa manifesto yetu ya 116,000 na mpaka tupite hiyo target. Vile vile tumeajiri community health promoters 110,000 ambao wanatusaidia kupima afya yetu huku mashinani, wale wahudumu wa afya ambao wameajiriwa na hii serikali. Tunajaribu kuajiri wale ambao wako na masomo kwa kazi zinazofaa masomo yao. Lakini pia tunajua ya kwamba kuna vijana wengine ambao wangetaka kufanya kazi za kimitandao. Wamesomea utaalamu wa kompyuta na mitandao, lakini kuna nafasi nyingi za ajira pale mtandaoni, lakini kijana hana kompyuta, hana internet, kwa hivyo hawezi kujisaidia, ako jobless. Ndio tumekuja na program ya kazi mtandaoni. Na hiyo kazi mtandaoni tunafanya hivi, tunajenga laboratory ama mahabara 1450 katika taifa letu la Kenya, kila ward ipate laboratory ya kompyuta. Already tumejenga 300 ICT hubs kwa TVETs zetu, lakini kwa sababu wale kwa TVET wale wengi pale ni wanafunzi, tunataka hata wale vijana wako kule sokoni wapate opportunity ya kufanya kazi mtandaoni. Hii masoko ambayo nimesema tunajenga, kila soko iko na mahali pa kuuzia bidhaa, lakini pia iko na ICT hub ghorofa ya juu. Hata hii soko ya Mwala tutaweka kompyuta 100 za bure za serikali ambazo zitatumika na vijana wa hapa wajitafutie kazi pale mtandaoni, wawache kukaa wakihangaika pale dukani na kule barabarani wakingojea kupewa shilingi 100 na mwanasiasa ndio wapigie mpinzani wake kelele. Kwa hivyo kila market iko na ICT hub ambaye it will be available to members of the public, young people ambao wataenda pale wajipatie kazi mtandaoni. Pale mtandaoni kuna biashara ya mtandao inaitwa e-commerce. Mnatafuta wateja hapo, unauza bidhaa yako ukitumia mtandao. Bora uko na kompyuta, bora uko na internet. Katika kila soko ikiwemo hii yetu ya Mwala, tutajenga ghorofa ya juu tuweke kompyuta 100 za bure za serikali, na ile masoko kubwa tutaweka kompyuta 200. Tuweke mtandao wa serikali, vijana waende pale wafanye biashara ya mtandao, vijana waende pale wafanye kazi zingine pale mtandaoni. Kuna kazi nyingi already, vijana nusu milioni wanafanya kazi mtandaoni, wanapata riziki kupitia ile mtandao. Iko kazi pale ya foreign exchange trading, iko kazi ya app developer, iko kazi ya website designer, iko kazi ya transcriber. Kazi ni mingi pale mtandaoni for those who are tech savvy. Na vijana wengi wanataka tu facilitation, wapate kompyuta, apate stable internet, they will work online through digital jobs and earn an income. Badala ya kutumia mtandao kutusi MCA, kutusi rais, kutusi sijui nani, utumie hiyo mtandao kujitafutia hela. Ama namna gani vijana? Vijana hoe! Kwa hivyo hii masoko iko na ICT hub. Na hii masoko sikusema pia iko na mahali ya kina mama wale wako na watoto wadogo kwenda kunyonyeshea watoto wa pale, iko na mother's room kwa hiyo soko. Hakuna mambo sasa ya kukaa nyumbani kwa sababu kuna mtoto mdogo, na hakuna kunyonyeshea mtoto kwa street, vijana wakikuangalia wewe ni mama. Ile soko tutajenga hapa Mwala na kila sehemu iko na mother's room. Mama anauza mboga yake pale, watoto wanacheza kwa mother's room pale. Sasa mtoto akisikia njaa, mama anaingia hapo, anasort out mtoto, alafu anaendelea na kazi ya biashara. Wamama oye! Wamama oye! Sio ndio bottom up jameni? Sio ndio bottom up ya kutoa mama mboga kuuza huko nje aende kwa soko ya kisasa ambayo iko na mother's room, mahali ya kunyonyesha watoto, iko hata na cold room ya kuweka mboga. Ile nyanya na sukuma wiki na nini itabaki inawekwa pale isioze, iuzwe hata kesho na kesho kutwa mpaka ile siku stock itaisha. Kwa hivyo mbinu za kutafutia vijana kazi, nimesema tunawaajiri walimu na watu wahudumu wa afya, wale wamesoma tunawaajiri, wale wengine tunawatafutia kazi mtandaoni through the ICT hubs. Mbinu ya tatu, hii program ya affordable housing nimesema tayari hii project ya ujenzi wa nyumba nafuu imeajiri vijana 250,000, 250,000 young people today are working through our affordable housing programs across Kenya. Hiyo ni sekta ingine imetumika pale kupata kazi, na kazi ni kazi. Hapo kuna engineer ambaye anasimamia hiyo ujenzi wa hiyo nyumba, structural engineer, iko electrical engineer, iko quantity surveyor, iko kuna kazi pale, iko architect mwenye amechora, iko fundi, iko plumber, iko electrician, iko mtu anaitwa carpenter pale wa mbao, iko kila mtu, iko fundi na iko mtu ya kusaidia fundi, mtu ya mkono. Si kazi ni kazi jameni? Bora vijana wapate kitu jioni. Kwa hivyo kazi hizo ni mbinu za kutafutia vijana wetu kazi. Alafu vile vile wale vijana ambao wangetaka kufanya ile kazi zamani ilikuwa imesimama kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Kuna kazi zamani ilikuwa inaitwa kazi kwa vijana, baadaye ikaitwa kazi mtaani. William Ruto ametangaza kuanzia next week tuanze sasa kuajiri, na already the applications are ongoing. Tutarejesha ile program ya kazi mtaani ambayo sasa tunaita Climate Works, kazi mtaani. Na hiyo program itaajiri vijana 110,000, 110,000 in every county, in every sub-county, including hapa Mwala. Si kazi ni kazi jameni? Kule Nairobi hiyo program ya Climate Works imeajiri vijana 20,000. Wale tulianza nao Oktoba, tukaendelea tukaongeza ingine 20. Rais akasema ile tumeanza pale Nairobi, vijana kupata kazi ya kusafisha mito yetu, ya kupanda miti, ya kusafisha miji yetu. Ile kazi tulianza Nairobi tuifanye katika kaunti zote 47 na sub county zote 482 za taifa letu la Kenya. Vile vile wale vijana wanapata kazi nchi za ng'ambo, tumesema waende huko wafanye kazi, bado ni vijana, watume pesa nyumbani, wajengee wazazi wao, wajenge nyumba zao, wa invest, wa save, wawekeze. After 5-6 years ukisikia umechoka kukaa huko majuu na umesave, unakuja unaendelea na biashara yako, tusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Badala ya kukaa hapa, kazi mahali imepatikana, kama ni nje ya nchi, kama ni kwa mjengo, Kama ni kwa mtandao, kazi ni kazi. Kweli si kweli jameni? Si kazi ni kazi jameni? There is dignity in work. It doesn't matter how humble your work is. It doesn't matter how temporary your work is. There is dignity in work. As the people of Kenya, especially the older people, we must encourage our young people to honor work, to respect work, and to be workers, because that is how we will build our country. Jambo la sita ni maneno ya stima. Ni maneno ya nini? Ni maneno ya nini? Mimi sitaki kuongea kwa stima sana kwa sababu huyu Kawaya